Mto Nzoia kabla yake kujirusha pia katika eneo la Makutano, kaunti ya Kakamega. Kulingana na wenyeji, mama huyo anajulikana kama Winnie Kulangwa ambaye pia alifariki, aliwarusha wanawe watatu lakini mmoja akanusurika. Alitekeleza unyama huo majira ya saa 3 usiku baada ya kuwahadaa wanawe alikuwa anawapeleka dukani. Inadaiwa marehemu alikuwa ametofautiana na mumewe.
Akatuambia tuende kwa duka. Si tukakuja na tukafika hapo kwa Nzoia, akatuambia si tufunge macho. Akaanza nami kunirusha kwa maji, akarusha wenzangu pia na yeye akajirusha ndani.
Kwanza wakati nilikuwa nakuja niliona tochi inamulika kwa daraja. Wakati nilikuja hapa nikaingia kwa nyumba, ilikuwa saa 3:30, nikaanja kumwambia mama, leta kuku tuchanje. Nilikuwa nimemaliza dakika 5, nikasikia nduru ya mtoto. Najua area yangu hii wisi iko makaiti iko sana. Ni mtoto kitoka analia, nini mbaya? Nikatoka hapo mbio nikaenda. Basi nikasimama kwa matuka hapo, tena nasikia nduru, nikapenduka. Masa wakati nilipenduka tena nikasikia nduru, nikamulika tochi kwa maji, nikaona mjukuu wangu huyu.
Maybe naweza nikasema ni ugomvi kwake. Hakukuwa na ugomvi wowote kati ya bwanake naye, na hakukuwa na ugomvi wowote kati yangu na sister yangu. Tulikaa vizuri mpaka siku yenye yeye mwenyewe aliondoka, na kile kilichomtuma afanye hivyo hakuniambia hata kidogo, na sijui, maanake hatukuwa tumegombana hata kidogo.
Bila shaka unyama ulioje. Chama cha Jubilee tawi la Nakuru kimetoa ilani.